والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس الثامن ما نقرأ فيه الضمائر المتصلة. Darasa ya 8 tunasoma dhamiri zilizoungana na kitendo ambazo tayari tumeshazianza kuzisoma. Darasa thamin, somo la 8, tunasoma baadhi ya adhamair kama anavyozungumza katika darasa ya 8. Ad-darsa thamin al-fi'lu al-madhi, tunasoma kitendo cha madhi musnadan ila jami'i dhamairi, kilichoegemezwa. Al-fi'lu al-madhi, kitendo cha madhi, musnadan, aliyakuwa ni chenye kuegemezwa, ila jamii dhamairi, kwenye dhamiri zote, murajaatan. Kwa darasa hilo ni kama muraja, kwa sababu nyingi tumeshazisoma. Kwa hiyo murajaatan, hali ya kuwa ni murajaa kwa yale ambayo tumeyasoma. Kadhalika tutasoma aldhamiru almustatir wadhamiru albariz. Tutasoma dhamiri ambayo imejificha na dhamiri ambayo iko dhahir. Aldhamiru almustatir, yani dhamiri iliyokuwa yenye kujificha, wa aldhamiru albariz ay aldhahir. Aldhamiru albariz maana aldhahir, dhamiri ambayo iko dhahiri. Wa huna fi jadwal, kuna jadwal ambayo inabainisha vitendo vya madhi ambavyo vimeungana na dhamiri. Anasema almufrad, alghaib, almudhakkar. Tunaanza na mufrad, jina lenye maana ya kitu kimoja. Alghaib, nafsi ya ngapi? Ya tatu, kitu ambacho hakipo, chenye sifa ya almudhakkar. Na kadhalika tutasoma kitu ambacho hakipo chenye sifa ya nini? Almuannas. Mfano hamidun dhahaba. Hapa ipo dhamiri, lakini dhamiri iliyopo hapo ni mustatir ambayo ni huwa. Hamidun dhahaba, kwa maana hamidun dhahaba, huwa ndio faili wake. Sio kwamba ya Hamid ya mwanzo ni fa'il, hiyo ni mubtada. Hiyo ya mwanzo ni nini? Mubtada. Kwa hiyo kwenye kitendo kuna dhamiri ambayo ndio fa'il, hiyo dhamiri inarudi kwa nani? Kwa Hamid. Kwa hiyo hapa hatusemi fa'ilu, mtenda wa kitendo hiki ni Hamid, mtenda wa kitendo hiki ni dhamiri ya Hamid. Ni dhamiri ya nani? Hamid, ambayo imejificha. Hamidun dhahaba, na inafaa kusema Hamidun dhahaba huwa, yafaa kusema dhahaba huwa, ukamdhihirisha fa'il kwa maana ya dhamiri. Kwa hiyo kuna dhamirun mustatirun wa dhamirun barizun. Hivyo hivyo Aminatu dhahabat, fa'ilu yuko hapo lakini amejificha, ambayo ni nani? Ni nini nayo? Dhamiri. Dhamiri hiyo inarudi kwa nani? Kwa Amina, ambayo itakuwa ni hiya. Aminatu dhahabat hiya. Unaelewa eh? Aminatu dhahabat hiya. Wanasema kwamba mfano hapo Hamidun utasema mubtadaun marfu'un bil ibtida wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Mubtada hii. Na dhahaba fi'lun madhi mabniyun ala al-fathi wal fa'ilu dhamirun mustatirun jawaza taqdiruhu huwa الفاعل أو فاعله ضمير مستتر جوازا تقديره هو ذهب. Faili wake yuko wapi? Huwezi kusema kwamba hayuko, yuko, lakini ni jina ambalo halionekani, limejificha. Kwa hiyo dhamirun wal fa'ilu dhamirun mustatirun, ni dhamiri ambayo imejificha. Kwa lazima ijifiche isidhihirishwe au si lazima? Si lazima, jawaza yafaa. Kwa hiyo unaweza kusema dhahaba au dhahaba huwa, dhahabat au dhahabat hiya.
Mafhumu ya tura. Wa Hamidun dhahaba, Hamidi ameondoka. Aminatu dhahabat, kwa maana dhahaba huwa, dhahabat hiya. Hii ni katika upande wa alghaib. Amma almufrad almudhakkar almukhatab, mufradi ambayo ya mtu aliyekuwepo unayemsemesha sasa, almukhatab, mwenye kunenezwa, mwenye kusemeshwa, mwenye kuongeleshwa. Umeelewana? Yule mwenye kujuzwa pale sasa ndio anajuzwa habari. Naambiwaje? Anta dhahabta, dhahab mfano na hiyo ta kwa dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathi fi mahalli raf'i fa'il, ndio failu mwenyewe huyo hapo. Failu ni dhamiri ambayo imedhihiri, inaitwa ad-dhamiru al-barizu, dhamiru al-bariz ay al-dhahir. Kwa hiyo taa ile ni dhamiri ya anta, ile taa inarudi kwenye anta, anta dhahabta. Kwa hiyo dhahaba fi'lun madin mabniyun ala sukun. Dhahaba kama kwa sakna, dhahaba fi'lun madin mabniyun ala sukun, ni kitendo cha madhi kimejengwa kwa sakna, lakini si asili yake. Asili ya fi'l madhi ni kujengwa kwa nini? Kwa fatha. Ikajengwa kwa dhamma au kwa sakna, ni kwa sababu ya ilo ambalo limejitokeza. Kwa mfano kama hapa dhahabta fi'lun madhi mabniyun, sio dhahabta, dhahaba fi'lun madhi mabniyun ala sukun liittisalihi, tunatoa sababu sasa, kimejengwa kwa sakna liittisalihi, kwa sababu ya kuungana kwake bidhamiri muttasilin, kwa sababu ya kuungana kwake kwa dhamiri yenye kuungana na ni tau almutaharrika. Tisalihi bidhamiri muttasilin au bitai mutaharrika, zote sawa. Ufafanuzi wako na lugha yako unavyoweza kufafanua, lakini kuna dhamiri pale iliyoungana ambayo ni taa mutaharrika mabni wa fathi wa fa'il na ni fa'il mukhatabu ya anta dhahabta. Kwa hiyo hapo fa'il yuko au hayuko? Yuko, tena bariz. Na kule juu yuko au hayuko? Yuko, lakini ni mustatir. Dhahaba, akala, shariba, salla, nama, sama, jaa, qala, qaraa, na kuendelea. Failu yake ni dhamiru mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Amma dhahabta, dhahabtu, dhahabati, hizi zote dhamiri yake hapo ni kama hala pana, yani fafa'i. Kwa hiyo dhamiri zake ni bariz, imebarizi. Baraz ni kitu kilichokuwa kimedhihiri, kinaonekana. Maana hata baraza ita baraza kwa sababu ni wanaume, inaonekana huko nje. Baraza. Baraza maana dhahara, baraza maana dhahara. Anta dhahabta, anti dhahabti, ana dhahabtu. Anta dhahabta, anti dhahabti. Hapa anasemesha mwanamke, ana dhahabtu. Zote hizi irabu yake ni moja, na hiyo ta na ti na tu zinahesabika kuwa ndio fa'il, ni kama hala pa nini? Fa fa'il. Zote hizi irabu utakayoarabia zote zafanana. Fi'lun madin mabniyun ala sukun biittisalihi bita'i mutaharrika, biittisalihi bita'i mutaharrika, kwa kuungana kwake na taa mutaharrika, na hiyo taa ndio nini? Dhamir. Mabni wala dhammi fi mahali raf'i kama dhahabtu, mabni wala fathi fi mahali raf'i fa'il kama ni dhahabta, mabni ala kasri fi mahali raf'i kama dhahabti. Kwa hapa dhamiri ni bariz, sehemu mbili dhamiri yake ni mustatir na sehemu tatu dhamiri yake ni bariz. Hamidun aljamu alghaib, aljamu almukhatab na aljamu almutakallim. Nakuaje? Hamidun wa Hashimun wa Aliyun dhahabu, wameondoka kuanzia watatu na kuendelea. Kwa hiyo dhahabu fi'lun Madhi mabniyun ala dhammi, imejengwa kwa dhamma, lakini si asili yake fi'lu madhi, kwa sababu ya hiyo dhamiri iliyokuja hapo mbele ya wau ikalazimika ingie nini? Dhamma. Fi'lu madhi mabniyun ala dhammi. Limadha mabni kana mabniyan ala dhammi? Kwa nini kimekuwa mabniyu ala dhammi? Liittisalihi biwawi aljamaa, kwa sababu ya kuungana na wao jamaa. Wa wau aljamaa dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahali rafi fa'il. Dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun. Hal kadhalika Aminatu wa Zainabu wa Maryamu dhahabna. Dhahabna inakuwa ni nini? Fi'lun madhi mabniyun ala sukun. Sawa, dhahab. Limadha buniya ala sukun? Liittisali binuni niswa, kwa kuungana kwake na nuni niswa. Wa nunu niswati dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathi fi mahali raf'i fa'il. Kwa hiyo kama alafa fa'il, kama ulivyojua wau ya jamaa pale ilipo, hivyo hivyo na nuni ya niswa iko hivyo hivyo. Antum dhahabtum, antum dhahabtum, kwa jerawi yake fi'lun madhi, dhahab fi'lun madhi mabniyun ala sukun لاتصاله بتاء المتحركة، وتاء المتحركة ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع، والميم علامة جمع الذكور. Na hiyo mimu iliyokuja hapo ni alama kwamba tendo limefanywa na wanaume. Walmimu harfun mabniyun ala sukun alamatu jam'i aldhukur, alamatu jam'i aldhukur. Hiyo mimu hapo inaonyesha kwamba tendo hilo limefanywa na kina nani? Na wanaume. Lakini dhamiri yenyewe watendaji hapo ni hiyo saa, unaona kama ni herufi, lakini ismu hiyo dhahabtu, na uwezo ukaishi hapo, ukiishi hapo maana inabadilika, kwa maana nimeenda, kama dhahabtum. Kwa hiyo kuna maneno mangapi hapo? Kuna maneno mangapi ukiangalia kiufafanuzi? Maneno matatu, Thalathu kalimati, thalathu kalimati. Dhahab fi'lun, na yuta fa'il, na mim alama jamii dhukur. Hiyo hivi hivyo hivyo, antunna dhahabtunna, antunna dhahabtunna, ni kama hapo. Dhahabtunna, dhahab fi'lun madhi mabniyun ala sukun. Limadha buniya ala sukun? Biittisalihi bita'i mutaharrika, wa ta'u almutaharrika dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il. Fa'il mwenyewe ndio huyo taa. Wa nunu niswa alamatu jam'i niswa, والنون علامة جمع النسوة، والنون علامة جمع النسوة. Na hiyo nuni yenye shadda hapo tofauti na ile nuni ya kule juu dhahabna, ile kule ni dhamiri, ni jina lile dhahabna. Ama hapa yenye shadda hii ni harf, hii ni harf, kwa inakuwa alama jamii niswa, ni alama ya wanawake wengi, alama jamii niswa. Darasa kubwa hiyo, pamoja maana kijedwali kadogo hapo, lakini kuna mambo mengi hapo yapo. Kwa hiyo tumeona kwamba na kadhalika dhahabna, dhahab fi'lun madhi mabniyun ala sukun. Limadha? Liittisalihi bina, sio bin nun. Sababu kwa herufi mbili tayari una sawa, huwezi kuita bin nun. Nun ni herufi moja, hiyo bina. Herufi zikishakuwa mbili zinaitwa kama zilivyo, kama unavyosema harfu jarri mabniyu ala ismu majrurun bi fi, unasema fi kwa sababu ya herufi mbili, kuna fa na ya pale fi. Na kama herufi itakuwa moja, basi itaitwa kwa jina lake, ismu majrurun biba, sio bibi, sio bi bibi wala bijadi hapo. Biba kwa ba Ismu majrurun bi bilbai. Kwa hiyo herufi ikiwa moja katika istilahi za lugha ya Kiarabu unatakiwa uhitaje kwa jina lake kwamba yaitwaje. Sema wa harfu wa na hii wa hapa iliko wa ni harfu la sema wa walwawu unahitaji jina lake, lakini zikishakuwa mbili unazitaja zenyewe kama zilivyo. Kwa hiyo zingatia hilo. Au ismu majrurun bili lillahi, lafzu jalala ismu majrurun bi bili, sawa. Ismu majrurun bi lami. Maana muelewa lakini unaweza wakasema bili bibi kama unawafundisha ni chekechea. Kama ndo bilami ya kuelewi. Mbona hapa naiona li imeandikwa li hapo na bilami haelewi. Bili mwambie li bi. Tayib. Kwa hiyo dhahabna dhahab fi'l madhi mabniyun ala sukun swalihi bina wana ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Jamani mmeelewa eh? Hadha huwa aljadwal. Tuingie kwenye mazoezi. Akimilu jumla la atiyata biwad'i al-fi'li dhahaba fi al-faragh ba'da isnadihi ila ad-dhamir al-munasib. Kamilisha sentensi zifuatazo kwa kuweka fi'li dhahaba katika sehemu ya wazi baada ya kutegemeza kwenye dhamiri munasib. Dhamiri hiyo wiana eh? Aina tulabu aljududu? Ila almudir. Wote tujaze ya maneno eh? Naam. Dhahabu ila almudir walwaw ضمير متصل على السكون في محل رفع فاعل, ndio mtendaji. Na idhan huna الضمير البارز ولا المستتر. ذهبوا بارز بارز ni dhihiri. Naam, nahnu ila almal'ab. نحن ذهبنا إلى الملعب والفاعل بارز أو مستتر؟ بارز. أين بعد الدرس يا إخواني؟ أين ذهبتم؟ وذهبتم ذهب فعل ماضي مبني على السكون. لماذا؟ لاتصاله بتاء المتحركة، وتاء المتحركة ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل، والميم علامة جمع الذكور، علامة ya wengi wanaume. طيب، إلى السوق اليوم يا إخوان يا أبي. أذهبت إلى السوق اليوم يا أبي؟ ذهبت، ذهب فعل ماض مبني على سكون. لماذا؟ لاتصاله بتاء المتحركة، والتاء المتحركة ضمير متصل مبني على الفتح محل رفع فاعل وهو الفاعل ضمير البارز. Tuko sote lakini أنا ما إلى المكتبة اليوم. نعم، أنا ما ذهبت إلى المكتبة اليوم. طيب، ذهبت، ذهب فعل ماضي مبني على السكون. لماذا؟ لاتصاله بالتاء المتحركة، والتاء المتحركة ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. في محل رفع فاعل وتاء المتحركة ضمير متصل مبني على السكون وهو فاعل. Yote sawa, maana ndio fa'il mwenyewe. أمي إلى المستشفى. أمي ذهبت إلى المستشفى. ذهبت فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، والفاعل ضمير مستتر وجوبا ولا جوازا؟ جوازا. قد تقول أمي ذهبت هي، أمي ذهبت هي. والتاء علامة التأنيث، والتاء علامة التأنيث مبني ونصب، ni alama التأنيث hiyo, haina kazi yote zaidi ya hiyo. Imejikaa tu kujulisha kwamba hapo kitendo kimefanywa na mwanamke. Naam, tuendelee.
Liziyarati khalatikunna ya banati. Aha. Na adhahabtunna liziyarati khalatikunna ya banati. Akhi ila al-matar. Aha. Akhi dhahaba akhi ila al-matar. Dhahaba akhi ila al-matar. Dhahaba fi'l madi mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Akhi hapa fa'ilu yuko hapa, sio dhamiri tena. Kaka ndio aliondoka, kaka yangu ameenda airport. Kwa hiyo akhi itakuwa fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala ma qabla ya'i almutakallimi manaa min dhuhuriha ishtighalu almahalli biharakati almunasabati wa akhi mudafun wa ya'u almutakallimi dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahalli jarri. Naweza rabu hiyo, hatupo kwenye irabu hapa. Lakini itawezekana tu insha Allah biidhnillah alkarim, nani kwa vile tusoma. Kwa hiyo ila almatar jarun wa majrur. Akhawati ila alkulliya. Naam, akhawati nasemaje hapa? Akhawati dhahabna ila alkulliya. Ila almadrasati ya Aisha. Naam, أذهبت إلى المدرسة يا عائشة؟ ذهبت فعل ماضي مبني على السكون. لماذا؟ لاتصاله بالتاء المتحركة، والتاء المتحركة ضمير متصل مبني على الكسر. في محل رفع فاعل. أكمل الجمل الآتية بوضع فعل ماض مناسب. Kamilisha sentensi zifuatazo kwa kuweka fi'il madhi ambayo ni munasib fi kulli min al-amakin al-khaliya, katika kila sentensi moja kutokana na sehemu zifuatazo, katika kila sehemu moja kutokana na sehemu zifuatazo. Min al-amakin al-khaliya, amakin jamu ya makani, amakin na amakin al-khaliyati kutokana na sehemu zilizokuwa wazi ndio al-khaliya. Naam, al-adhan ya Muhammad, tutasemaje hapo? Asamita al-adhana au al-adhanu ndio iliyosifiwa. Asamita al-adhana ya Muhammad. Naam, nahnu weke fi'il madhi munasib. Nahnu kurata sallati al-yawma. Nahnu laibna, tumeucheza mpira wa kitenga leo. Mpira wa nahitaji kikapu, si ndio? Ndio basketball sio? Au football. Maana mipira iko mingi, Wachina wameweka mipira mingi sana. Mpira wa kirungu. Nahnu la'ibna kurata sallati al-yawma. طيب، لعبنا فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بنا ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Anasema qumsani wa manadili ya ummi, qumsani wa manadili ya ummi. Aha, aghasalti qumsani wa manadili. Qumsani ni jamu ya nini? Khamis, na manadil mindil, antifu huyo.
Almudarrisu darsa ala sabura. Aha. Tayib, kataba hapo irabieni nini tena? Kataba almudarrisu darsa ala sabura. Kataba la mahalla lahu min al-i'rab. Almudarrisu marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Ad-darsa maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahira. Ala حرف جار أو حرف جر، حرف جر مبني على السكون. السبورة طيب مجرور بعلى، وهو على حرف جر مبني على السكون وهو مضاف، هو أما مضاف أما هو anasema ala sabura juu ya ubao, yani sio mudaf. Hii ni harfu sio ismu. Hii ni nini? Ala na harfu. Mudaf inakuwa ni ismu sio harfu. Ana baba alfasli wa Hamid wa Hisham wa Bilal baba an-nawafis. Naam. Ana fatahtu baba alfasli wa Hamid wa Hisham wa Bilal fatahu an-nawafidh. الدرس الجديد جيدا يا بنات. Naam. Jasikia vizuri hapo kwenye ad-darsa al-jadida hapo nyuma yake kuna nini? Afahimtunna sio? Au akatabtunna? Hivi munasibu hapo. Afahimtunna au akatabtunna? Afahimtunna ad-darsa al-jadida jayidan ya banatu. Naam, zamilati min al-fasl ba'da ad-dars. Kharajna min al-fasl ba'da ad-dars. القرآن بعد صلاة الفجر يا أبنائي. تسمعجا أقرأتم القرآن بعد صلاة الفجر يا أبنائي. أخي سورة الرحمن. حفظ أو قرأ، حفظ سورة الرحمن. أنا عن قلمي ولكني ما وجدته. أنا بحثت عن. بحث ومعنى kutafuta, بحث عن، بحث عن kwa maana ya kufanyaje? Ya kutafuta. Ukitafuta kitu, look after mnasema ukitaka kitu. Tayib. Kadhalika anasema man hadhihi alhayata, man qatala hadhihi alhayata. Alqawata ya Maryamu. Naam. Na ashariti au asharati.